Yes, hii hapa ni Agri-Connect Tanzania na tunaripoti live kutokea Bagamoyo. Agri-Connect Tanzania imekuja ikafanya kikao na kikundi cha watu wa Bagamoyo hapa na wameweza kuwezeshwa kwenye kikundi chao. Utafahamu mambo mengi sana, lakini nikusihi tu endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel ya Agri-Connect Tanzania. Usisahau kusubscribe, kuweka notification on, lakini pia kuweza kulike na kushare linki na vijana wenzako waweze kupata madini kama haya. Unaweza kupita pale kwenye page yetu ya Instagram ukaandika Agri-Connect Tanzania, lakini unaweza kwenda pale Facebook ukaandika Agri-Connect Tanzania. Niko na moja kati ya viongozi wa kikundi hichi hapa cha Bagamoyo, atazungumza mambo mengi sana. Alizungumziaje wazo, pesa ambayo wameweza kupokea kwenye kikundi chao itawafikisha wapi baada ya miaka kadhaa, na anamzungumziaje pia Agnes. Inakuwaje brother?
Nzuri kiongozi.
Shwari?
Nzuri kabisa.
Fresh?
Fresh.
Hali ya Bagamoyo inakuwaje?
Hali ya Bagamoyo ni nzuri. Kama unavyoona hali ni nzuri.
Sawa sawa. Watu wanataka kufahamu kwanza kikundi chenu cha hapa Bagamoyo kilipokeaje wazo la Agri-Connect Tanzania?
Awali kwanza naanza kujitambulisha majina. Naitwa Ephraim Joel Rubasha, ni balozi wa Bagamoyo, tuseme wilaya ya Bagamoyo. Kwa hiyo wazo nilipokea kwa mikono miwili kwa sababu tulivyoanza, Agnes amekuwa ni rafiki yangu wa muda mrefu. Alikuja akanifikishia wazo kwamba anahitaji tuweze kuunganisha vijana na kufanya kazi kwa pamoja, na mimi ile wazo nilipokea kwa mikono miwili na nikaanza kulifanyia kazi, nikaanza kuorganize vikundi vijana, tukaweza kutengeneza kikundi na kuangalia shughuli ambayo tunaweza kuanza kujishughulisha nayo. Kabla vijana walikuwa hawana kazi, walikuwa wamekaa nyumbani tu, lakini baada ya ile wazo kwa ametutembelea mara kadhaa, ametuonyesha umuhimu wa kuweza kujiunga pamoja na kutengeneza group kwamba tunaweza kufanya kitu kikubwa na tukaweza kupata support. Kwa hiyo tulichukua action, tukawa tumeunda kikundi, tukaanza na vijana, tukaanza kujishughulisha na shughuli mbalimbali, tumeanza na ufugaji wa kuku, pia tunafuga sungura. Kwa hiyo lile wazo limeleta matunda kwa sababu lilitoka kwenye wazo nikaanza kufanya kitu. Kwa hiyo kuna kitu tayari tunafanya kwa sasa hivi na kimeleta matunda makubwa, mpaka tunashukuru sana amekuja kututembelea pia na kutupa support. Kwa hiyo tunaona tunaendelea kukua kila siku, tunaona tunaendelea kufikia malengo ambayo sisi tulikuwa tunaona kwamba tunaweza kufika mahali fulani, lakini kwa msaada wake, kwa mwongozo wake, tunaona kwamba tutafika hata zaidi ya pale ambapo sisi tuliplani kuwa.
Sawa sawa. Umesema wewe Agnes ni rafiki yako kwa muda mrefu, wazo lilipokea vizuri. Kwa vijana wenzako ilikuwaje? Sasa umelifikisha kwa vijana wenzako kwenye kikundi, sasa ilikuwaje?
Kwa vijana kwanza mimi nilianza kupokea ile wazo na nikaelewa kwa kina zaidi, na mimi nikaweza kulifikisha kwa wale vijana wenzangu, na kwa wale wachache tulioanza nao walikuwa wenye uelewa pia, hawakusumbua sana, na tukawa tumeanza kulifanyia kazi. Kwa ujumla sikupata shida sana, ingawa kuna wengine walikuwa sio waelewa, lakini baada ya kuona tumeanza kufanya kitu na kupata matunda, na wengine wengi wametamani kuendelea kujiunga, na wengine wamekuwa wameomba kujiunga, na pia tumekuwa tukipokea vijana wengi zaidi kujiunga na kikundi chetu.
Safi sana. Unalionaje hili wazo? Linasaidia kwa wewe ulivyoona kwamba vijana mkawafikishia, unalionaje kwa upande wako? Linasaidia au tunapoteza muda tu?
Ili wazo kwa kadri ya jinsi ninavyoliona, naona hata lilichelewa kutufikia sisi vijana, kwa sababu kwa muda mfupi tu tulianza na matunda jinsi tunavyoyaona, tunaona bora lingetufikia kama miaka 10 hivi iliyopita. Tunaona lilichelewa kwa sababu tunaona matunda yake ni makubwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo tunajaribu kupiga picha kwa miaka miwili mitatu mbele huko, tutakuwa tumeshafika mahali pazuri zaidi ya hapo. Kwa wazo ni zuri sana, ni beta zaidi. Naona ni njia rahisi ya kuweza kuinua vijana. Sioni njia nyingine tofauti na hii planning ya kuweka vijana kuwa pamoja na kufanya kitu kwa pamoja. Kwa ni njia nzuri sana.
Sawa sawa, mimi sitaki kufahamu umepokea mkopo kiasi gani, sitaki kufahamu umewezeshwa kiasi gani, lakini nataka kufahamu kupitia hii pesa ambayo mmeweza kuwezeshwa nayo, itawafikisha wapi baada ya miaka kadhaa tu, labda tuzungumzie miaka 10.
Braza, baada ya miaka 10 tutakuwa tuko mbali kwa sababu mwitikio wa vijana ni mkubwa sana kuhusu wazo hili. Na pia huu msaada tumeupata kwa muda mwafaka kwa sababu tulikuwa na uhitaji sana. Kama nilivyokuambia, tuna ufugaji wa kuku, tulikuwa tumeanza na sungura, tulikuwa tumeanza na kuku 300. Kwa mahesabu yetu kwa haraka haraka tunaona itaongeza vifaranga kadhaa pia kwenye ile project ambayo tulikuwa tumeanza. Kuita tupush sana. Kwa tutaweza kuexpand mradi wetu Ukikua zaidi na sisi tuweze kusaidia vijana wengine pia. Kwa utaleta ajira kwa vijana na kukuza kipato chetu pia, kwa tunashukuru sana.
Sawa, anataka nifahamu unamzungumziaje Agnes. Agnes ni rafiki yako na akakufikishia ili wazo, na wewe kama nao ni moja ya mabalozi hapa Bagamoyo. Unamzungumziaje sasa huyu Agnes ambaye ni binti wa Kitanzania, Mtanzania, mwanaharakati, anawapigania vijana?
Agnes Kundi nikisema nianze kumwelezea hata nashindwa nimwelezeje. Naweza kusema ni super women. Yaani mwanamke ambaye amebeba maono ya tofauti kabisa, yani ambao ni makubwa sana yale maono kwa ajili ya vijana, sio binafsi. Yaani mawazo yake yote anayowaza kila siku anawaza kuona vijana wanasonga mbele. Yaani hawazi maendeleo yake kama yeye, asilimia kubwa anawaza maendeleo ya watu wengine. Ndio maana hata anaweza kusema Mungu anamtumia kwa njia ya kipekee, kwa sababu hajiwazii yeye, anawazia watu wengine, anawazia vijana, anawazia vijana wasiokuwa na ajira ambao wamekaa nyumbani. Kwa hiyo ni mwanamke wa kipekee ambao naona ni Mungu anamtumia kwa njia tofauti. Kwa hiyo pia najivunia kuwa naye, najivunia kuwa ni rafiki yangu, najivunia kuwa amebeba maono makubwa. Mimi kama balozi niko nyuma yake kuendelea kusupport kuhakikisha tunafikia vijana wengi sana. Kwa hiyo Agri-Connect iweze kufikia vijana Tanzania nzima, ikiwezekana hata Afrika. Nadhani kwa mwanzo wetu huu tutafika hiyo sehemu ambayo nadhani tunatarajia kufika, kwa sababu mwanzo wetu ni mzuri, wazo vijana wanalipokea. Nadhani hamna kijana ambaye anapenda kuwa tegemezi kwa wazazi. Kila kijana anapenda kujitegemea. Mindset changing, waweze kubadilika kifikira na kutake action na kubadilika kwanza kufanya shughuli. Kwa hiyo si tunachofanya ni kuwabadilisha akili, kuwapa elimu, wasikae nyumbani, waangalie kazi za kujishughulisha nazo. Kwa hiyo ili waweze kuendelea pia.
Asante sana kwa time yako.
Asante kiongozi.
Nakutakia kila laheri.
Asante na nyie pia nawashukuru.
Asante sana. Bana, hii hapa ni Agri-Connect Tanzania na huyu hapa ni moja kati ya balozi ambao wako hapa Bagamoyo. Kama nilivyokufahamisha, tumefika hapa Bagamoyo, umeona vijana wenzako wameunda kikundi na brother umesikia na kwenye kikundi chao wako watu ambao wanafuga sungura, wako watu ambao wanafuga kuku na wana kuku mpaka 300. Na wanategemea kuwa na kuku wengi zaidi hata ya hao 300. Na wewe ambao unatazama sasa hivi video hii hapa kupitia YouTube channel ya Agri-Connect Tanzania, nikusihi tu kijana mwenzangu, hakikisha una share link hii na vijana wenzako, dondosha comment yako, unatokea mkoa gani, unapenda Agri-Connect Tanzania ikufikie, na je, tayari mko na kikundi? Kauli mbiu yote inasema kijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa. Mimi naitwa Saidi Mbegu, unaweza kupita pale kupitia YouTube channel ya Agri-Connect Tanzania ukaandika Agri-Connect Tanzania, hakikisha una subscribe. Unaweza kwenda pale kwenye website yetu ambayo inafahamika kwa jina la www.agneslink.international.com. Instagram na Facebook jina moja tu, Agri-Connect Tanzania. Behind the camera Jailan Kilonzo.